Karibu sana mpenzi wangu.
Ah, usijali.
Na kwa kweli karibu sana.
Usijali.
Hivi unaweza ukapotea hapa?
Hata kama nimekuja usiku lakini siwezi kupotea.
Huwezi kupotea. Si unaona unaangalia mfereji hapa. Unaona huo? Leo ukifika bwana kwa mzee mwana mwashi ama ngwendu lile mzee wa mikogo, mzee wa utopolo. Umeona eh?
Usijali, ila mzee uko vizuri.
Wewe, sisi nimekwambia ng'ombe zake maidi.
Umeona?
Yeah, bebe nangu.
Mimi nijuaga maneno tu, kumbe kweli.
Inategemea lakini na watu wenyewe. Wengine wanazeeka ndo hawajui lolote, maisha magumu. Ila mimi niko vizuri.
We sana kabisa.
Situmii mafuta yenu haya. Ongeza mapenzi uenda ukapata la duniani zaidi.
Mimi mwanzo napenda tuanze kama nyinyi wenye kujishughulisha.
Umeona ina?
Kwanza unapendeza, uko smart.
Huyo kijana mwenyewe angalie. Niko vizuri ila bebe nangu. Ila kwa kweli. Okay, sasa hapo sio pa kupotea tena, sawa eh?
Yeah.
Ehe. Hapa siku yote unakuja wewe kama wewe, haina tatizo, sawa? Ehe.
Kweli.
Karibu sana.
Asante.
Sasa mimi sikusindikizi tena, wewe nenda tu.
Ah, hapa ina shida. Cha msingi sasa, mpenzi wangu, ngoja nikwambie kitu. Kuna kitu kimoja umenikosea. Siku nyingine usirudie. Hela utakiwa kunipia nje. Hela unanipa ndani, kila kitu tunamalizia kule kule. Mimi nikitoka hapa tu naondoka.
Hela gani? Tumeagana hela kwani? Kuna hela kwani? Kuna mgao wa hela?
Hebu nielewe basi. Kwani unavyokuwa na mwanamke asubuhi si inatakiwa umpe hela ili akafanye mahitaji yake baadaye?
Hatujapatana hela. Tumepatana mapenzi mimi na wewe kwamba mtu mapenzi.
Mapenzi sikatai, sikatai mapenzi mzee wangu. Mimi hapa nachokiongelea ni hela.
Hela nini? Na kama la tumeona wote hela nini? Kama la tumeona wote na tukiongelea mahela.
Baba,
Wewe ushaanza ukorofi wako wewe. Wanawake ndio naona wazuri lakini washaanza ukorofi. Hela ya nini?
kwanza usinipande kichwani.
Yeah.
Cha kwanza.
Bebe nangu.
We nitakudhalilisha. Alafu kumbuka upo kwako hapa. Mimi sijali. Mimi huku sijulikani, sawa?
Taratibu taratibu.
Ah, niache. Maana kunipandisha mizuka. Yaani mimi nitoke hapa niondoke nyumbani bure bure hivi. Wewe unajua mimi nyumbani nakaa na nani? Unajua nyumbani mimi nakaa au unajua mimi naishi vipi?
Inanihusu?
Hata kama ikuhusu mimi nataka hela yangu. Tena nataka 30,000.
Yeah.
Yeah.
Kwa kazi gani?
Kwa kazi gani?
Kwa kazi gani?
Hiyo hiyo. Kweli mimi nina kazi ng'ombe hauzeki mahindi. Ni sasa hayo mahindi.
Mimi kama kushughulika nimeshughulika mie.
Vipi hapo?
Bora bwana Kisauti.
We baba, we baba, mimi nina matatizo yapi?
Bora nisaidie huyu mama na matatizo huyu.
Yapi? Jana
Ngoja niongee.
Tatizo nini?
ulipokuja kunisikiliza kakaangu kwambie kitu eh? Huyu mzee atakuletea mimi babaifu.
Ongea na mimi niongee.
Alafu mimi mwenyewe babaifu vile vile. Mimi nachotaka hela yangu.
Ongea na mimi niongee. Ongea na mimi niongee.
Unataka hela yako?
Ndio.
Mpe hela yake sasa, kumbe unadaiwa.
Wewe na bado nitetee kudai hiyo.
Hakutetea kitu gani?
Ngoja wewe usinisachi kwani kupe mwenyewe.
Ah, nipe, nipe, nipe.
Wewe kwani kupe mwenyewe. Ngoja nikupe mwenyewe. Unisachi hiyo vipi?
Hii muone mzee mzima hana hata hela. Nipe hela.
Nachukua shika buku mbili hapo na mimi hapo buku. Oh no. Umeona huyu mkorofi yupo kwa mkorofi? Unaona yupo kwa mkorofi huyu?
Usinishirikishe. Usinishirikishe.
Unaona alipo kwa mkorofi huyu? Lione kwanza na mikalio yake. Sisi nimefunga milini kule sijui. Unajua bwana Kisauti, wanawake wengine wakorofi, hatujaagana hela. Umeelewa vizuri bwana? Tumeagana mapenzi. Mimi tena ndo nimeshughulika kweli kweli kuliko hata yeye. Anatoka anadai hela, hela ya nini? Ye. Wanawake wengine ndio maisha haya.
Umemaliza? Naomba changu.
Huyo naye kaanza, huyo naye sasa. Haya, huyo wewe cha kukazi gani na wewe?
Unadaiwa miezi miwili mpaka sasa hivi hujatoa pesa. Umetoa pesa?
Wewe ndo baba mwenye nyumba.
Wewe kipindi unaletwa na dalali
Wewe ndo baba mwenye nyumba, nikupe hela, wewe ndo baba mwenye nyumba. Usinileteze na wewe. Una ndio mikosi yako na wewe. Nimegombana mwanamke kuswala na tambo kijinga jinga, Kisauti tuheshimiane. Wewe kama umewekwa hapo kukusanya kodi, mimi nataka baba mwenye nyumba mwenyewe ndio nimuone nimpe hela nyumba. Ye.
umeota mapembe.
Sio mapembe. Mimi kwanza sina hela, mwite baba mwenye nyumba tuelewane. Yule na binadamu atanielewa.
Sasa mimi nampigia simu mwenyewe.
Habari ndio hiyo.
Alafu mwenyewe ni mkorofi utambue.
Wewe wacha chene, mimi ndo mkorofi kuliko yeye.
Wewe jimalizie.
Ye. What is this bwana?
Jimalize.
Mpigie. Wewe mimi mwanamke kanichanganya. Tumeelewana mapenzi anataka hela. Wewe nani ananichanganya lete kodi ya nyumba? Wewe ndo baba mwenye nyumba.
Bosi.
Bosi wewe bosi gani?
Bana sasa hizi.
Mabosi wote wanakaa magorofani.
Samahani nakomba mara moja hapa kwenye mjengo.
Bosi anakaa kwenye kichugui. Wewe bwegeni.
Haya asante.
Bosi. Wewe jiangalie. Wewe kama unakusanya hela sometime ukusanye hela. Lakini sio uingilie ingilie masuala mengine mengine. What is this bwana?
Tafadhali nimekuja bosi.
Wewe.
Sasa hizi bwana. Sasa.
Huu mzimu vipi wewe moto wapi mzimu? Wewe kwani unatokea wapi wewe? Usi mzimu.
Sasa huyu ndiye mwenye nyumba hii unaipiga kelele wewe.
Tumia roho yangu.
Bosi, huyu ndiye mpangaji msumbufu. Katika pangaji wote huyu peke yake ni msumbufu. Miezi miwili bado hajatoa pesa, namwambia Malizana naye mtu wako.
Huyu ndo mwenye nyumba.
Nipe kodi yangu.
Wewe ndo baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba wewe.
Mimi ni mwenye nyumba gani wa gete? Kama kibwengo.
Oya, faza mjengo. Malizana na mtu wako bwana.
Haina shida, mimi namalizana naye.
Sasa unaenda wapi?
Utajua wewe.
Nipe changu.
Wewe baba wewe. Wewe ndo mwenye nyumba kweli wewe?
Mimi ndo mwenye nyumba, kwa hiyo uamini au?
Hela umeitoa wapi?
Nipe hela yangu, sitaki kuuliza
Wewe binadamu kweli wewe?
Hebu nipe.
Jamani, jamani wewe sio binadamu. Jamani wewe sio binadamu jamani. Jamani wewe sio binadamu wewe uniaje.